Na mtazamaji, taarifa za kifo za kusikitisha hivi punde, huku kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Bwana Raila Odinga na mkewe Mama Ida Odinga wakiweza kuomboleza kifo cha rafiki ama mkaribu huyu wao siku ya leo. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga na Mama Ida Odinga wameomboleza kifo cha mamake aliyekuwa naibu waziri Koigi wa Wamwere, Monica Wangu Wamwere almaarufu Mama Koigi. Siku ya Jumatano, Koigi alitangaza kifo cha mamake akisema alihimiza safari yake ya haki na ukombozi wa pili. Nikinukuu, "Nimesikitishwa sana na kifo cha mama yetu mpendwa ambaye pia alikuwa shujaa na mwokozi wangu, ambaye pia alihimiza harakati zangu za kupigania haki, ukombozi wa pili, uhuru na demokrasia na kuunga mkono uhuru wetu hadi mwisho," Koigi alisema. Katika taarifa yake, Raila Odinga alisema kuwa Mama Koigi alikuwa mpigania haki za kibinadamu na mmoja wa mabingwa wa ukombozi wa pili wa Kenya. Nikimnukuu alisema, "Mimi na Mama Ida Odinga tunaungana na familia ya aliyekuwa mbunge wa Subukia na aliyekuwa waziri msaidizi Mheshimiwa Koigi wa Wamwere kuomboleza kifo cha mama yao Monica Wangu Wamwere, Mama Koigi jinsi alivyokuwa maarufu." Taarifa hiyo iliweza kusema. Raila alisema alipigania vikali kuachiliwa kwa wafungwa wa kisiasa wakati wa enzi za Nyayo, ingawa mwanawe ama wanawe wawili Koigi na Kuria walikuwa sehemu ya wafungwa. Bidii yake haikuwa kwa ajili ya wawili hao pekee, bali kikundi kizima kilichokuwa kikizuiliwa Nyayo House na kwingineko nchini, Raila alisema. Alisema kuwa katiba ambayo Kenya inasherehekea ni sehemu ya matunda na mapambano ambayo alistahimili pamoja na kina mama wote wa wafungwa wa kisiasa mwanzoni mwa miaka ya 90. Raila alisema wakati wa kifo chake alikuwa mkazi wa Bahati na anahisi kuwa na wajibu wa kuongoza wakazi wote kwa Bahati. Letu kama Simulizi Media tukimalizia ni kutuma pole na rambirambi zetu kwa familia ya mwenda zake na Raila Odinga na wanaazimio wote kwa ujumla. Mtazamaji, na kuachia uwanja huu wa comment section, wewe pia uweze kushare rambirambi zako kuhusiana na taarifa hizi za kusikitisha ama rambirambi zake Raila Odinga.